Ujambo na karibu. Mvua kubwa iliyonyesha kusini mwa Burundi imesababisha vifo vya watoto wanne baada ya kanisa walimokuwa kuporomoka, huku watu wengine 15 wakijeruhiwa siku ya Jumapili tarehe 15 Oktoba mwaka huu, kulingana na afisa wa eneo hilo na vyombo vya habari vya serikali. Mvua kubwa ikiandamana na upepo mkali ilianza kunyesha Kiyange mwendo wa saa 1 asubuhi, afisa wa serikali ya mtaa Esperance Inarukundo aliliambia shirika la habari la AFP. Hali mbaya ya hewa ilisababisha uharibifu mkubwa ikiwa ni pamoja na kuporomoka kwa kanisa la Kipentekoste la Kiyange ambapo watoto waliokuwa wakihudhuria madarasa ya elimu ya dini Inarukundo walifariki. Tunaendelea na upelelezi ama upekuzi kwenye vifusi na tayari tumegundua miili ya watoto wanne waliokufa na majeruhi 15 kanisani, alisema na kuongeza kuwa wakazi wa eneo hilo, shirika la Msalaba Mwekundu la Burundi na idara ya ulinzi wa raia walikuwa wakisaidia shughuli ya uokoaji. Shirika la habari la Burundi linalomilikiwa na serikali lilithibitisha idadi ya waliofariki kwenye mtandao wa X uliojulikana zamani kama Twitter, likisema kuwa ukuta wa kanisa uliangukia watoto hao. Burundi ambao ni nyumbani kwa watu milioni 12 ni moja kati ya nchi maskini zaidi duniani.